Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalam ala rasulillah waman wala ba'd. Amma ba'd. Leo inshallah taala ningelipenda kutanabaisha baadhi ya makosa ambayo yanayopatikana katika ndoa na yanaonekana kwamba ni jambo la kawaida, au mara nyingine kwa kutoelewa tukaona vile tunavyofanya ni sawa, kumbe ni makosa. Jambo la kwanza ni mengi, tutaeleza tu baadhi ile tutakayofikia. Jambo la kwanza katika miongoni mwa makosa yanayopatikana katika ndoa ni kuhusu mahari. Je, mahari ni ya nani? Maashara muslimini, wengi wetu tunadhania kwamba mahari ni ya wazazi, lakini hasha wakala, mahari ni haki ya yule msichana au bibi harusi ambaye kwamba anayetaka kuolewa. Kwa hivyo ni haramu, tena narudia tena, ni haramu na ni makosa mzazi kutumia mahari ya msichana kwa sababu ya kutayarisha harusi bila idhini ya msichana. Msichana lao ataamua kwamba mahari yangu nipatieni mwenyewe kwa sababu ni haki yake, haifai kutumia chochote katika mahari. Kuna baadhi ya wazazi huchukua ile mahari wakaanza kununua hiki na kile, labda kukodisha maholi, labda kufanya hiki. Hiyo ni shauri yenu. Haya mambo mengi ambayo kwamba mnayoweka nyinyi wazazi, hilo ni jukumu lenu, si jukumu la ule msichana. Haya mahari ni haki yake. Lau mwenyewe ataridhia, atakubali, ni sawa. Hilo ni jambo la kwanza au ni kosa la kwanza ambalo kwamba limeenea katika jamii yetu, watu wakichukulia kwamba ni sawa sawa. Jambo lingine ni katika idhini. Wengi wetu tunapenda sana kujipigisha kifua katika kutoa idhini ya ule msichana katika kuolewa. Wengi utakuta haswa wajomba. Hapa ndo napenda kufahamisha kwamba mjomba, na nikisema mjomba napendelea ndugu yake mama yako wa kiume, huyu hana nafasi yoyote ya kutoa idhini katika ndoa. Hata yeye ndiye ambaye kwamba aliyekuangalia, aliyekusema, hana nafasi yoyote. Kama vile mamako ambapo kwamba hana nafasi ya kukutolea idhini katika kuolewa, basi pia hata mjomba wako na wengine wote upande wa mamako hawa katika sheria ya Kiislamu hawana idhini. Vile vile ammi anao idhini, lakini ammi hawezi kumruka ndugu. Ikiwa wewe msichana baba yako amekufa, babu yako amekufa, manake mwanzo ni baba lekuzaa wa halali, ama babu yako alimzaa baba yako, babu yako wa halali. Ikiwa hawa wameondoka, basi nafasi ya kutoa ruhusa katika ndoa au katika nikaha yako ni ndugu yako, tena ndugu ambaye kwamba ni baba na mama, ikiwa uko naye. Ikiwa hauna, ni ndugu yako kwa upande wa baba. Ikiwa uko na ndugu upande wa mama, pia ni vile vile hana nafasi ya kukutolea idhini. Kwa hivyo maami na wajomba, tuacheni kujipiga kifua na kujiona kwamba sisi ni wakubwa ndio tofaa tutoe idhini. La, kisheria ni ndugu yake, hata wakiwa ni wadogo wao, ikiwa ndio wadogo kabisa kwamba hawajafika katika sinul bulugh au ile, hapo basi ni masala mengine. Lakini wakiwa wako mabradha wao ndio ambao kwamba ikiwa watakupa heshima tu kama ami, kama ndugu ya baba yao ni sawa, lakini wao ndio wenye nafasi ya kutoa idhini ya nikaha. Jambo lingine, mtoto wa kambo. Mama mathalan aliachwa na bwana ambaye kwamba ilikuwa labda alimwachia na mtoto, ameoana kihalali, lakini ikawa yule mama alipoondoka kule kwa yule mume, aliondoka na ule mtoto wake. Na hapa ndo masikitiko makubwa, wanaume wengi huwa hawaangalii watoto wao, kisha kuwaacha wanawake huwapa talaka na wale watoto wao. Wallahi ni masikitiko makubwa, na hili ni jambo kwa kusikitisha zaidi ni kwamba hata baadhi ya viongozi wa dini ambao kwamba wamesoma wanaelewa, utakuta pia nao hawashughulikii wale watoto. Akisha kumwacha yule mama, akisha kuoa mke mwingine na kupata watoto wengine, wale tayari ashawasahau. Kwa hivyo mtoto wa kambo, mtoto ambaye kwamba umekuja naye wewe mama baada ya kuolewa, mtoto wa halali na babake, lakini baba akawa labda mathalan hashughuliki, akawa yuangaliwa na huyu baba mwingine wa kambo, usidhanie kwamba itakapofika wakati wa kuolewa huyu msichana, huyu baba ndiye atatoa idhini. La hasha wakala, ni baba yule yule wake wa halali, hata kama ilikuwa hamwangalii, hata kama ilikuwa hamjuli, madamu hajamkataa kwamba si mtoto wake, yamkubali kwamba ni mtoto wake, hairuhusiwi. Na baba ukijipiga kifua wewe wa kambo, ukitoa ruhusa, jua umeenda kuwazinisha watoto watakapooana au watakapoolewa huyu msichana, wazini, na watoto atakaowazaa atakuwa amezaa nje ya ndoa, na wewe ndio utakayebeba jukumu kama hilo. Kwa hivyo tuweni macho sana na tuweni na tahadhari ni katika jambo kama hili. Jambo lingine ni mwanamke atakapokuwa na kazi. Baadhi ya wanaume hudhania kwamba mwanamke akiwa na kazi kwamba sasa kuna baadhi ya majukumu wanawaganyiana kwamba ni lazima na yeye pia afanye nini, ashughulike. La, katika sheria za Kiislamu hakuna. Katika hizi sheria zetu za kitwaghuti, sheria ambazo ziko kinyume na Kiislamu, ndio utakuta mambo haya yako, lakini katika Uislamu mwanamke hata akiwa na kazi, wewe angalia hata katika zakatul fitri, mwanamke hata awe ni tajiri zaidi yako wewe mume bado unawajibika kumtolea zakatul fitri. Kaif, chakula cha kila siku bado unajukumika, wala mwanamke hana nafasi yoyote. Akiamua mwenyewe kukusaidia ni sawa. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni kukuta mke kumsaidia mume katika kazi au katika majukumu. Hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hivyo mwanamke hata akiwa na kazi bado hajajukumika wala hajalazimika kwamba asimamie baadhi ya mambo katika nyumba. Ni vizuri na wewe mwanamke pia nao pia ni vizuri kumsaidia mume wako, kusaidia majukumu ndani ya nyumba, lakini haijakuwa ni lazima. Baadhi ya wanaume watakwambia kwamba lazima kitu fulani wewe utafanya maadamu wafanya kazi. La, na ukimlazimisha hivyo ujue kwamba wewe mwanamume una madhambi katika hilo jambo. Jambo lingine, vitu vile vya nyumbani ambavyo kwamba vinavyopatikana ndani ya nyumba, mathalan makochi, mathalan TV, pressure cooker, gas cooker. Hapa lazima tufahamu kwa undani zaidi na ashara muslimin. Ulama wanasema ikiwa nyumba ambayo kwamba munayoishi ni nyumba ya kupangisha na ukanunua zile vitu kwa sababu ya ule mke, hata ikiwa haviko katika mahari, utakapomuacha zile vitu vyote vinakuwa ni vya yule mke. Ikiwa ile nyumba mnayokaa ni ya mume, ama mathalan ikiwa ile nyumba mnakaa pia vile vile ni ya mke, zile vitu utakavyovinunua wewe mume na utakapomwacha yule mke, vile vitu vyote ulama wanasema ni vya yule mke. Ikiwa nyumba ni yako wewe mume, wewe bwana, na ukanunua zile vitu, au ule mke akaja akavikuta zile vitu, ikiwa vile vitu ushavinunua ndani ya nyumba tayari na ule mke ushampatia mahari, basi ulama wanasema hizi vitu ni vya mume. Lakini lao mke atakuja katika nyumba yako, nyumba yako mwenyewe uliojenga katika njia halali, na kulikuwa na vitu vingi hakuna, ukaanza kununua kimoja baada ya kimoja. Pia hapa ulama wanasema itategemea ikiwa yule mke ndiye ambaye kwamba alikwambia mathalan ninunulie na mimi kitu fulani, wewe mume ukatoka ukaenda kununua, ukamwambia hashika mke wangu nishakununulia, basi hichi kitu ni chake. Lau ikiwa alikuja hakupata kitu chochote, lakini ukawa wewe wanunua wala haununui kwa sababu yeye amekwambia, wewe mwenyewe ukaununua ukidhamiria kwamba hizi vitu ni vyako, basi pale mke utakapomwacha atatoka na aache kila kitu. Na jambo lingine la mwisho ambalo kwamba nawahusia madada zangu ya kwamba mathalan watu wengi huchukulia hizi sheria za Kiislamu kama ni ngumu, wakakimbilia upande mwingine kwa ajili ya kupata nafuu. Utakuta mtu kama vile tunavyojua sheria ya nchi kwamba mwanamume akikaa na mwanamke zaidi ya miezi 6 ana haki ya kurithi katika hii sheria ambayo kwamba si ya Kiislamu. Sasa nakutahadharisha ewe dada yangu, ewe mamangu, ya kwamba achana na hizi sheria. Mathalan utakuta mwanamke ameolewa na mwanamume na alikuwa na nafasi yule mwanamume, watakapoachana ina maana kwamba hakuna kitu chochote huyu mwanamke atakachokipata, kwa sababu hakusaidia chochote wala hakuna mikataba yoyote ambayo kwamba waliandikishana labda katika hizi vitu, ni vitu amekuja kuvipata na alipoondoka akabidi aviache. Kwa hivyo akaona kwamba yani maisha yangu yote mimi nimetumika vibaya, maisha yangu yote hizi vitu mimi ndo nimevumilia. Kwa hivyo anaona kwamba nikienda katika sheria za kikadhi, mahakama ya kikadhi, siwezi kupata kitu chochote kwa sababu mimi si mrithi, kwa sababu sina share yoyote, madamu nichaachwa kuisha shamalizika. Anaenda kwa upande mwingine ili aweze kupata yale mali, kwa sababu anajua kwamba ni lazima atarithishwa katika upande hunu mwingine. Ni sawa utachukua yale mali, lakini hayatakusaidia kwa sababu ni mali ambayo kwamba uliochukua katika njia ya dhulma. Kwa hivyo tuweni na tahadhari na tumwogopeni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.